KUFICHWA KWA UHAI WETU. Hii sauti ni watu walio hai kweli. Kufichwa kwa uhai wetu. Hebu rudia tena, kufichwa kwa uhai wetu. Tunapozungumzia swala la kuficha kitu, ni kukifanya kitu hicho kisionekane, labda na watu wengine, labda pia na watu wabaya, labda kisionekane kwa sababu hutaki kionekane. Kuna vitu vingi ambavyo tunaficha katika maisha yetu. Tunaficha pesa zetu, tunaficha mali zetu, wakati mwingine tunaficha vitu vya namna mbalimbali. Sasa kwa Mkristo, wakati ulipookolewa au unapookoka, kuna hali inaitwa kufa katika dhambi. Unapookoka unakufa kwa habari ya dhambi na unakuwa hai kwa habari ya haki. Sasa lile jambo la kufa katika mambo ya dhambi, ina maana dhambi haiwezi kukutawala tena, lakini ile swala la kuwa hai, kuna uhai mpya ambao Yesu Kristo anaingiza kwako, analeta kwako, anafanya kwako. Lakini huu uhai mpya anataka uwe uhai ambao hautaguswa na maadui, hautaguswa na mapepo wala majini, hautaguswa na wachawi, hautaguswa na yeyote. Kwa sababu hiyo anaficha uhai wako. Ndio maana tunasema hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Na ndio maana tunasema kwamba pia kwamba hakuna uganga wala uchawi juu ya Yakobo, hata mchawi. Kuna kitu ambacho Wakristo wanatakiwa kukifahamu na ambacho wengi kwa kutokifahamu kinafanya tunaishi katika mashaka na vitu kama vile. Uhai wetu umefichwa katika Mungu, umefichwa katika Yesu Kristo ili usionekane. Wakolosai sura ya 3. Wakolosai sura ya 3. Wakolosai sura ya 3. Na tutasoma pale kwenye mstari wa 3. Wakolosai sura ya 3 mstari wa 3.
Kolosai sura 3 mstari wa anasema kama tumefika, kwa maana kufa na uwafichwa pamoja na Kristo katika Mungu.
Kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kwa maana mlikufa. Anasema kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa. Anasema umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Jambo hili linafanya uhai wetu wa kawaida kuhamishwa. Ni swala la kuhamisha uhai wetu katika hali ya kawaida, na linafanyika kwa imani. Na kwa sababu hiyo inamfanya shetani ashindwe kutambua jinsi gani atakuweza, jinsi gani atakushambulia, jinsi gani atapambana na wewe na mambo mengine. Na hii kitu kinafanyika kwa imani, sio kwa macho ya kawaida. Kwa imani inamfanya shetani ashindwe kujua jinsi ya kukumaliza. Nilipokuwa naandaa somo hili, nikawa natafakari sana juu ya kile kiini cha njano katika yai. Sasa haya mayai ya kuku hawa ambao wanafugwa ili mradi siku 21, 20 ngapi, miezi miwili, hawa sio, unaweza usikipate sana.
Wale wa kuku wa kienyeji huwa kuna mayai yao, alafu kuna kiini cha njano kiko katikati ya yai, juu kunakuwa tena na ute mwingine, alafu juu yake kunakuwa na kava jingine ambalo linafunika lile yai. Sasa uhai wetu umefichwa katika Kristo. Uhai umefichwa katika Kristo Yesu, yaani umefichwa huko katikati. Kuna wakati nilitoa ule mfano hapa, nafikiri ni hapa pia nilishauzungumzia kwamba unapochukua chupa ambayo ni nyeupe na inaonyesha ndani, alafu ukamweka panzi pale ndani, ukafunga kidogo tu hapa juu ili hewa ipate kuingia au kidogo anaweza kurukaruka na mambo kama hayo. Ile chupa ikiwa inaonekana na panzi anaonekana, unaweza ukamtupa mahali ambapo kuku wapo. Na ukimtupa mahali ambapo kuku wapo, kuku atahangaika kutaka maana anarukaruka, kwa hiyo wanamuona, wakimwona wanataka kumla, wanataka kumgonga, wanataka, lakini wakijaribu hivi wanagonga ile chupa, na yeye anaendelea kule ndani, wanagonga ile chupa. Kwa hiyo yule kuku yule panzi anaendelea kurukaruka kwa sababu anawaona na anaona kwamba anataka kumshambulia, lakini wakigonga wanakutana na ile chupa. Kwa hiyo uhai wetu umefichwa. Maandiko yanasema uhai, kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Sio umefichwa nyewe wenyewe, pamoja na Kristo katika Mungu. Ni jambo ambalo ni la kipekee kidogo. Uhai wako, hebu niliongee katika hali ya kawaida kabisa. Uhai wako, jinsi yako ya kuishi, yani uhai wako umefichwa pamoja na Kristo. Kwa maneno mengine, wewe ni mtu uko salama. Haleluya. Uko salama. Yaani ukiona shetani amekushambulia, ujue kuna mlango umeacha. Kuna mlango umeachia. Ndio sasa kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Sasa ukiona ujue umetoka nje. Kuna mlango ambao unapotoka nje unafungua milango ya mashambulizi ya adui. Lakini uhai wetu umefichwa. Hatuwezi kuteketezwa na chochote, hatuwezi kuuawa na chochote. Hatutakufa kabla ya wakati, hatutakufa kabla kulitimiza kusudi la Mungu. Uhai wetu umefichwa. Nataka uchukue picha kwamba wewe ni Shadrach na Meshach na Abednego, na nchi nzima wamepatana ili waweze kuabudu sanamu, ili waweze kuabudu picha ya mfalme, ili waweze kuabudu miungu ya Babeli. Watu wamepatana na wamekubaliana. Na hapa yuko Shadrach na Meshach na Abednego ambao wanafahamu uhai wao umefichwa katika Mungu. Wanajua hilo na wanajua kwa sababu hiyo hakuna chochote cha kuwaangamiza. Walikuwa wanajua hilo. Na unajua mfalme akaazimia na wakuu walipanga kwamba yeyote ambaye hatakubali kuabudu sanamu, hatakubali kuabudu miungu yetu, atatupwa katika moto. Kuna tanuru la moto lilikuwa linachochewa kila siku liwe na moto kwa ajili ya watu ambao watatupwa kule kwenye moto wateketee. Na Shadrach na Meshach na Abednego walikuwa wanamjua Mungu aliye hai, lakini walikuwa wanamjua Mungu ambaye wanamtumikia. Walikuwa wanamfahamu na wanafahamu kwamba uhai wao umefichwa katika Mungu. Walikuwa wanajua hilo. Na unajua hawakuabudu miungu, hawakuabudu sanamu, hawakukubali kutumikia miungu ya Babeli, hawakukubali. Kwa nini? Kwa sababu walijua wako salama. Na hapa mfalme anaambiwa kuna watu wote wanaabudu miungu yetu, wanaabudu pia sanamu tulizoweka, lakini kuna vijana watatu ambao wameokoka, wanasema ni watumishi wa Mungu, wanasema wanampenda Mungu, wanasema hivi na hawa watu wamekataa kuabudu miungu, wamekataa kusujudia sanamu, wamekataa. Na Shadrach na Meshach na Abednego wanaletwa mbele ya mfalme, na baraza la mawaziri Walikuwepo wakiwa wale vijana watatu wameketi pale, wanajua uhai wetu umefichwa, hakuna anayeweza kutugusa, uhai wetu umefichwa. Haleluya. Sasa mfalme akawauliza, muendelee kunifungulia Danieli sura ya 3. Mfalme akawauliza, hivi ninyi Shadraka na Meshaki na Abednego, nasikia hamtaki kuabudu sanamu, nasikia hamtaki kuabudu miungu ya Babeli, nasikia kwamba mmekataa kweli kweli. Hivi Mungu mnayemwabudu, huyo Mungu mnayemtumikia, huyo mnayesema kwamba eti ni tofauti na miungu wengine, huyo mnayetaja kwamba yu hai na mambo mengine kama hayo, anaweza kuwaokoa na moto niliyouandaa? Anaweza? Huyo Mungu wenu anaweza? Niye watu wa Betheli, huyo Mungu wenu anaweza? Shadraka na Meshaki wakamtazama. Walipomtazama labda walinyamaza. Walipomtazama labda hawakusema kitu. Walipomtazama labda walikaa kimya. Walikuwa ni vijana wadogo, hata hawataji kama walioa, hata hawataji kwamba wana watoto. Walikuwa ni vijana wadogo, lakini vijana waliojaa roho, vijana wanaompenda Mungu, vijana wasiokubali kutenda dhambi, vijana ambao wanampenda Mungu aliye hai, wako pale. Na mmoja akaona tumjibu, huyu ni mfalme. Akasema, mfalme, kwenye jambo hili tusingekuwa na haja ya kukujibu, lakini kwa sababu wewe ni mfalme na unatawala na una mamlaka, sisi tunajua Mungu wetu tunayemtumikia. Hebu tuseme wote, Mungu wetu tunayemtumikia. Sema, Mungu wetu tunayemtumikia.
Mungu wetu tunayemtumikia.
Anasema anaweza kutuokoa na moto uliouandaa. Hawa vijana wakasema hivi, lakini hata hivyo, hata kama hatatuokoa, hata kama mbingu ilikuwa inawatazama hawa vijana. Sasa hata kama hatatuokoa, sisi ufahamu hatutasujudia sanamu, sisi ufahamu hatutaabudu miungu. Mungu tunayemtumikia. Danieli sura 3. Naomba unisomee pale Danieli sura 3. Napenda sana hiyo kwa sababu ina jinsi ambavyo imekaa. Danieli sura ya 3. Tufike pale.
Amen. Danieli sura ya 3.
Sasa nataka mstari wa 21, lakini labda uanze nyuma kidogo pale. Hebu anzia mstari wa 17.
Na mstari wa 17 Biblia inasema, kama ni hivyo Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme.
Sawa kabisa.
18. Bali kama si hivyo,
Bali kama si hivyo,
ujue, e mfalme, ya kuwa sisi hatukukubali kuitumikia miungu yako.
Hatutakubali kuitumikia miungu yako. Ni jambo ambalo ulijue, yani tulitaka tusikujibu, lakini anasema lakini ujue. Anasema kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme. Mungu anaweza kutuokoa na ile tanuru uliyoandaa ya moto, lakini Mungu pia atatuokoa na mkono wako wewe mfalme. Lakini ni Mungu yupi? Anasema yule tunayemtumikia. Hebu tuseme wote, yule tunayemtumikia.
Yule tunayemtumikia.
Sema tena, yule tunayemtumikia.
Yule tunayemtumikia.
Sema tena, yule tunayemtumikia.
Yule tunayemtumikia.
Okay, endelea mwalimu.
Nitarudia 18. Bali kama si hivyo, ujue e mfalme, ya kuwa sisi hatukubali kuitumikia miungu yako, wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Ndipo Nebukadreza akajaa ghadhabu na sura ya uso wake ikabadilika juu ya Shadrach na Meshach na Abednego. Basi akatoa amri watie moto ile tanuri mara saba kuliko desturi yake ya kutiwa moto.
Okay, hapo shikilia hapo, tutakwenda mstari wa 20, shikilia hapo. Mfalme hapo hapo, kaa tu mwalimu. Mfalme aliposikia akajaa ghadhabu, akakasirika kwamba hamtatumikia hii sanamu niliyoisimamisha, hamtaitumikia. Akatoa amri ile tanuru kama inachochewaga moto mara moja, ichochewe mara saba zaidi. Kama inaikuwaga lita moja ya mafuta, ziwekwe saba zaidi. Kama inaikuwaga petroli lita moja, iwekwe petroli lita 7. Yaani kama inaikuwaga pipa moja la petroli, sasa ya mwagwe mapipa 7. Yaani mara saba zaidi. Anasema akatoa ichochewe mara saba zaidi kuliko desturi yake ya kutiwa moto, kuliko desturi yake ya kawaida. Lakini kitu ambacho nataka usikisahau tunapokwenda ni habari, ni Mungu wetu tunayemtumikia. Hebu tuseme wote, Mungu wetu tunayemtumikia.
Mungu wetu tunayemtumikia.
Sema Mungu wetu tunayemtumikia.
Mungu wetu tunayemtumikia.
Okay, tuende mstari wa 20.
20 inasema, kisha akawaamuru baadhi ya watu mashujaa wa jeshi lake kuwafunga Shadrach na Meshach na Abednego na kuwatupa katika ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto.
Na kuwatupa. Sasa huyu mfalme akaamuru, mashujaa, majemedari, hebu nataka wale wakuu wa vikosi, kamateni hao vijana. Kamata. Wakikamata, funga kamba, funga kila mahali, funga vizuri. Mmewafunga sasa. Nataka wakitupa kwenye moto kule, tumeuchochea mara saba, wakitupa kule, yani wateketee wawe majivu kabisa. Funga vizuri. Wakawafunga vizuri. Walifungwa ati vizuri, wakafungwa sawa sawa. Walipofungwa, amri ikatolewa ili watupwe kwenye ule moto, katika ile tanuru ambayo ilikuwa inawaka moto. Mstari wa 21,
Basi watu hao wakafungwa hali wamevaa suruali zao na kanzu zao na joho zao na mavazi yao mengine, wakatupwa katikati ya ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto.
Okay, sasa kwa ajili ya watu wengine tu, hawa walitupwa, lakini kwa ajili ya wengine na faida wengine, 22 na 23 soma.
Basi kwa sababu amri ya mfalme ilikuwa ni kali,
Kwa sababu amri ya mfalme ilikuwa ni kali.
na ile tanuru ilikuwa ina moto sana, mwako wa ule moto ukawaua wale watu waliowashika Shadrach na Meshach na Abednego.
Angalia hayo maneno. Yaani si wamefungwa kamba. Baada ya kufungwa, mashujaa wamewabeba, wamewanyanyua hivi. Sijui ni gani, sijui wameshika hii. Yaani mashujaa, majemedari wa kijeshi, watu mashujaa. Ukiambiwa shujaa, nyakati ni shujaa. Hii ni Babeli, kati ya tawala ambazo zilikuwa na nguvu sana. Mashujaa walikuwa wamewakamata, wanawapeleka katika ile tanuru, maana amri ya mfalme ilikuwa ni kali. Mfalme ameghadhibika kweli kweli, amri ilikuwa ni kali. Na unajua wakawapeleka mpaka pale moto ulipo, labda wakaanza kutupa hawa jamaa tuwatupe kwenye moto. Wakati wanawarusha kwenye moto, kuna kitu ambacho ninakipenda, mwako wa ule moto ukawaua hawa waliokuwa wanawatupa kwenye moto.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Yaani ni ajabu sana. Umeona hilo andiko? Biblia inasema ule uwakaji wa moto, maana amri ilikuwa ni kali. Yaani wakati wanawarusha wale wateketee, ule moto, ule mwaka wa moto, ule ukali wa moto ukawaua hawa wanaowatupa wengine kwenye moto. Mchana wa leo maadui wanaotaka kutupa kwenye moto wateketee wenyewe, wateketee wenyewe.
Amen. Amen.
Haleluya!
Amen.
Kila anayekutakia mabaya, mabaya na yampate mwenyewe kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen. Amen.
Mwako wa ule moto.
Amen.
Mwako wa ule moto Bwana. Yaani ni mashujaa hawa, ni majemedari hawa, ni wanajeshi, wanaweza kukwepa hata hizo moto na kukimbia mbali, wanaweza kupita hata sehemu za hatari. Ni wanajeshi hawa, wamesomea mambo hayo, hata wanajua ule moto ni mkali. Pengine walikaa mbali zaidi ili uwe mbali zaidi na wao, maana wanajua ukali wa moto, lakini walijua kwa nguvu za kijeshi watawarusha mpaka watawafikisha kwenye ule moto, walijua. Lakini wakati wanawatupa Shadraka na Meshaki, Shadraka na Meshaki wakiwa hewani wanaelekea ndani ya moto, mwako wa ule moto Ukawaua wale mashujaa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unachimba shimo mtu atumbukie, unatumbukia mwenyewe.
Amen.
Mwako wa ule moto ukawatupa watu ambao wanataka kuondoa uhai wa Shadraka na Meshaki na Abednego bila kujua kwamba uhai wao umefichwa. Wanataka kuwaua wakati uhai wao ulikuwa umefichwa. Mwako mimi na hapa wa kuandika, ila mimi najua huyu mfalme atakuwa anakunywa kahawa au divai au chochote. Alikuwa anauliza habari za wale walioenda kuwatupa wale kwenye moto, mbona hawajarudi mpaka sasa? Na magari yao pia sijayaona mpaka sasa. Kuna mtu anawajulisha, anawaambia wao wenyewe wamekufa kwenye ule moto, magari walioenda nayo pia yameteketea pale pale, silaha wanazotumia ziteketee kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Hawakurudi, hawakurudi.
Amen. Amen.
Na mchana wa leo adui yako akienda popote, na kama anakwenda kwa waganga ili kukuloga, asirudi, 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 abaki huko huko, asirudi.
Amen. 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 Amen.
Haleluya. Asafiri aende Tanga akakuloga, akifika kule harudi huko, biashara imeisha. Aende Sumbawanga pia kule ambako wachawi wako wa kutosha, akienda kule harudi huko.
Amen.
Adui zako wasirudi tena, wasirudi tena, wasirudi tena, wasirudi tena, maana uhai wako umefichwa.
Amen. Amen. Amen.
Sasa kuna kitu ambacho ni kizuri. Kwa ajili ya muda wacha niende tu, maana nikisoma kila kitu, ngoja nikuelezee kitu ambacho ni kizuri. Si walifungwa kamba? Unajua walifungwa kamba, walikuwa hawezi kutembea kawaida, walikuwa hawezi, maana walifungwa. Walitaka wakiingia tu kwenye moto wateketee moja kwa moja. Lakini ngoja nikwambie kilichotokea. Wakati wanaingia kwenye moto, moto ukateketeza zile kamba. Zile kamba sio nguo zao, zile kamba sio nywele zao, zile kamba sio viatu vyao, zile kamba ambazo zinaonekana kama zingewafunga wale watu, zile kamba ziliteketea.
Amen.
Hebu sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Kila kamba iliyotegeshwa kwa ajili ya maisha yangu, hiyo kamba mchana wa leo kwa moto wa Roho Mtakatifu naiteketeza, naiteketeza, naiteketeza kwa jina la Yesu.
Kila kamba iliyotegeshwa kwa ajili ya maisha yangu, hiyo kamba mchana wa leo kwa moto wa Roho Mtakatifu naiteketeza, naiteketeza, naiteketeza kwa jina la Yesu.
Halafu kuna kitu ambacho nakipenda kwenye hiyo habari. Mwe mnajisomea Biblia nyumbani, utavipata hivi vitu. Wakati wanawarusha wako watatu, 1, 2, 3, rusha. Wakati wanawarusha, malaika naye alikuwa anatoka mbinguni. Walipotua ndani ya moto wale vijana watatu, malaika akatua pamoja nao. Haleluya!
Amen. Amen.
Hiyo changamoto unapitia, malaika waje pamoja na wewe. Hiyo misiba unapitia, hayo magonjwa unapitia, hizo shida unazipitia, upite pamoja na malaika, kwa maana itakuwa rahisi kwao kukuokoa.
Amen. Amen. Amen.
Na huyu mfalme alikuwa ni mfalme jeuri. Alitegesha mashine kwenye yale mashimo ya moto. Hizo mashine haziteketei kwa moto. Sijui alitengeneza kwa madini gani. Halafu hiyo mitambo inampelekea mawasiliano mpaka kule ikulu. Kule ikulu kulikuwa na kama wanaita shimo. Lakini sio shimo hasa, ni kama screen. Yaani ambayo inamulika kule kwenye moto. Kwa hiyo mtu akiteketea vile anateseka na moto, maana ulikuwa unachochaga mara moja. Kwa hiyo unateseka yani mara moja ili uungue taratibu. Uteseke, upige mayowe, unalia, unalia. Sasa mfalme akiangalia ile screen anafurahi, jeuri sana huyu nimemkomesha. Huyu jeuri sana nimemkomesha. Sasa baadaye ikabidi aangalie juu ya wale vijana. Alipoambiwa wale mashujaa hawakurudi, wala magari waliotumia kwenda nayo hawajarudi. Alipoambiwa hivyo, ilibidi awashe ile screen angalie lile tundu, achungulie kule kuna nini. Alipochungulia alishangaa, ikabidi afute tena kwamba mbona sioni vizuri.
Au hii pombe nimekunywa imechanganywa. Anaangalia, akamuuliza msaidizi, hivi hatukutupa vijana watatu kwenye moto? Asema yeye tulitupa watatu, si Shadraka tu na Meshaki na Abednego ndio walikuwa tunawatupa kule. Sasa mbona naona wanne ndani ya shimo? Haleluya. Na mmoja wapo ni mfano wa mwana wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Mwana wa Mungu ashike kukuokoa, ashuke kukuokoa, ashuke kukuokoa, ashuke kukusaidia.
Amen. Amen. Amen.
Hawakuteketea. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu uhai wao umefichwa. Hauteketezwi na moto, hauteketezwi na mfalme, hauteketezwi na wachawi, hauteketezwi na mizimu. Uhai wao umefichwa. Haleluya.
Amen.
Ila shika hii. Wale vijana walisema, watu wanasema mambo mengi tu, kwamba walikuwa waaminifu ni kweli, kwamba walikuwa sijui wameokoka ni kweli, kwamba walikuwa wanampenda Mungu ni kweli. Wao wenyewe wanasema kinachowasaidia. Wanasema, mfalme ujue Mungu huyo tunayemtumikia. Tunayemtumikia. Watu wa Betheli, mtumikieni Mungu.
Amen.
Tumikeni kwa bidii.
Amen.
Kwa bidii, si walegevu. Tumikeni, yani kama ni kushuhudia kwa bidii, kutembelea wengine kwa bidii, kwenda kwenye vikundi kwa bidii, kuja kuimba kwaya kwa bidii, usafi kanisani kwa bidii. Fanyeni kwa bidii, kwa sababu yale mambo yatawasaidia. Anasema Mungu huyo tunayemtumikia. Kwa hiyo kwenye zile points za nini cha kufanya nilikuwa nimepanga hiyo, nafikiri imekuja kwa wakati huu, tuondokane nayo. Kwa hiyo lazima uweze kujua Matendo 17:28. Matendo 17:28. Matendo 17:28
Matendo 17
mstari wa 28.
mstari wa 28 anasema, kwa maana ndani yake yeye tunaishi,
Kwa maana ndani yake yeye tunaishi, tunakwenda na kuwa na uhai wetu.
tunakwenda na kuwa na uhai wetu.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Hapo tu. Hapo tu. Ukiendelea utapata vitu vingine, hakuna shida. Lakini huu mstari umeshaangalia vizuri. Anasema hivi kwenye mstari wa 28. Anasema kwa maana ndani yake yeye tunaishi. Ndani yake Yesu Kristo tunaishi. Anasema tunakwenda. Lakini sio tunakwenda tu. Anasema na kuwa na uhai wetu. Anasema kama vile mmoja wenu mtunga zaburi alivyosema, maana sisi sote tu wazao wake. Bwana asifiwe sana. Kwa maana ndani yake tunaishi. Tunaishi ndani yake Yesu Kristo, tunakwenda ndani yake Yesu Kristo, tunakuwa na uhai wetu ndani yake Yesu Kristo, maana sisi tu uzao wake. Baada ya kuokolewa tumefanyika uzao wa Yesu Kristo, tumefanyika uzao wa Mungu aliye hai. Unapookoka maisha yako ya kawaida yanabadilishwa, yanahamishwa na unaingizwa katika maisha mengine. Kwa hiyo inakuwa bado katika hali ya kawaida unaishi duniani, lakini katika maisha ya kiroho unaishi ndani ya Yesu Kristo. Yaani nyie mnaishi ndani ya Yesu Kristo, mnakwenda ndani ya Yesu Kristo, mnakuwa na uhai wenu ndani ya Yesu Kristo. Unaona kwa mfano matukio ambayo yametokea katika maandiko. Mfano Ayubu. Ayubu alipita katika mapito sana na changamoto nyingi, na kila mmoja anajua. Lakini angalia Ayubu, pamoja na kwamba nyumba zilishambuliwa, watoto walishambuliwa, familia ilishambuliwa, na mali zilishambuliwa, mashamba yalishambuliwa, mifugo ilishambuliwa, na mwili wake pia ulishambuliwa. Lakini bado hakuweza kufa, hakuweza kuuawa yeye kama yeye, kwa sababu uhai wake umefichwa. Na ndio maana Mungu anamwambia Shetani, waweza kugusa kila kitu, lakini yeye mwenyewe usimguse, wezi, kwa sababu uhai wake tumeuficha ndani. Na inaonekana katika hali ya kawaida Shetani ni kama alivuruga vitu vyake, mali zake na mambo mengine. Lakini kwa sababu Ayubu alikuwa amefichwa, Uhai wake umefichwa. Angalia mwisho wake. Ilionekana mali zimeharibiwa, lakini mwisho wake uangalie. Ayubu alipata vitu bora zaidi. Ayubu alipata mara mbili ya zile. Ayubu alipata kila kitu. Kwa maneno mengine, viliondoka vitu vile ili kupisha vingine vyema. Katika maisha pia ni hivyo. Kuna vitu saa nyingine vyaweza kuondoka ili kupisha vitu vyema vije. Ni jambo ambalo ni muhimu sana, lazima uweze kufa. Hata marafiki, kuna marafiki wanaweza kuondoka. Using'ang'anie kila rafiki ukae naye. Wengine waache waende ili kupisha walio bora waje. Haleluya. Wengine waache. Unaweza ukang'ang'ania mtu ukakaa naye ukakaa naye ukakaa naye mpaka ukakwamia hapo. Lakini kumbe ukimwacha akienda, walio bora wanaingia pale. Kwa hiyo Ayubu, angalia Ayubu 42. Nasoma maandiko haya kwa ajili yenu tu. Ayubu 42 mstari wa 10. Kitabu cha Ayubu kiko nyuma kidogo ya Zaburi. Ayubu
42 mstari wa 10.
Sasa hapo nataka watu wasikilize kwa sababu nilichokisema kiko hapo. Ayubu 42 mstari wa 10. Angalia Ayubu 42 mstari wa 10. Twende pale mistari kadhaa. Hebu tusome pale karibu mistari yote iliyobaki pale.
Kisha Bwana akageuza uteka wa Ayubu hapo alipowaombea rafiki zake. Bwana naye akampa Ayubu mara mbili kuliko hayo aliyokuwa nayo kwanza.
Hebu sikiliza kwanza hapa, utaendelea. Ayubu alipita mateso mengi. Naye anafahamika na nyimbo zimeimbwa na waimbaji za kutosha na wahubiri wengi wamehubiri. Lakini katika mapito aliyopita, mateso aliyopita, taabu alizopita, changamoto alizopita, yani vitu vigumu alivyopitia, Ayubu alivyopitia, yani alipopata ufunuo tu wa kuwaombea rafiki zake labda hata pia kuwaombea adui zake, maana marafiki wengine walikuwa wanamsimanga, wanamnyanyasa na vitu kama hivyo. Alipopata, Mungu akageuza ule uteka wake, ile hali ya kutekwa kwenye mateso, Mungu akageuza hapo alipowaombea rafiki zake. Hili ni jambo kubwa ambayo Ayubu alifanya, na nasema hivi ili upate kile kitu ambacho nakilenga. Kwenye Shadraka na Meshaki na Abednego walilenga kumtumikia Mungu. Angalia, huyu aligeuza maombi. Maombi mengi tunayaomba kitoto, kwa sababu unaomba tu nipe mimi, nipe mimi, nahitaji gari, nahitaji nyumba, nahitaji shamba, Bwana nisaidie, nahitaji, nahitaji. Hiyo sio mbaya, lakini ngoja nikwambie, hiyo itakuchelewesha. Wakati wewe unapothamini wengine, Mungu anaangalia ya kwako. Jaribu kwanza kuombea maadui zako. Jaribu kwanza kuombea marafiki zako. Uone alipoombea marafiki, Mungu akageuza ule uteka. Kuna vitu vingine unaweza ukavishinda kwa kuombea tu. Wewe unaombea adui, Mungu anatenda huku kwako. Ayubu anaombea maadui. Wakati anaombea maadui, Mungu anatenda mambo ya nyumba yake na familia na mashamba na mali zake. Angalia, endelea mistari ile. Sikiliza hayo maneno mpaka mwisho, Elisha.
Mstari wa 11, ndipo wakamwendea nduguze wote, waume kwa wake, nao wote waliojuana naye hapo zamani, wakala chakula pamoja naye katika nyumba yake, nao wakamlilia na kumtunza moyo katika habari za huo uovu wote Bwana aliouleta juu yake. Kila mtu akampa kipande cha fedha na pete ya dhahabu kila mmoja. Basi hiyo Bwana akaubariki huo mwisho wa Ayubu
Hivyo Bwana akaubarikia huo mwisho wa Ayubu zaidi ya mwanzo wake.
zaidi.
Mwisho wa Ayubu. Sikiliza Bwana, hata wewe usiogope. Usiwe na, yani mwisho wako utakuwa mzuri tu. Mwisho wako utakuwa mzuri tu.
Yes.
Kuliko kulikotoka. Kuliko taabu ulizopitia. Kuliko mateso. Bwana akabariki mwisho wake kuliko ni mwanzo. Ehe. Twende.
Naye alikuwa na kondoo 14,000 na ngamia 6,000 na njozi za ng'ombe 1,000 na punda wake 1,000. Tena alikuwa na wana wa waume 7 na binti watatu. Akamwita huyo wa kwanza jina lake Yemima, na wa pili akamwita jina lake Kesia, na watatu akamwita jina lake Kereni Hapuhu. Katika nchi hiyo yote hakukuwapo wanawake waliokuwa wazuri kama hao wana wa Ayubu.
Hebu fikiria watoto walikuwa ni jinsi gani. Katika nchi hiyo yote hawakuwapo wanawake waliokuwa wazuri kama hao wana wa Ayubu. Ehe.
Na baba yao akawapa urithi kati ya ndugu zao wana waume. Kisha baada ya mambo hayo Ayubu akaishi miaka 140, naye akawaona wanawe na wana wa wanawe hata vizazi 4.
Basi Ayubu akafa mzee sana, mwenye kujawa na siku.
Mwenye kujawa na siku. Haya machangamoto hayakumuua kwa sababu uhai wake umefichwa. Lakini angalia pale alipoombea adui zake, hilo ni jambo kweli. Mungu akageuza ule uteka, akambariki, akampa kila kitu na mambo mengine, na wanaume, watoto wa kiume na watoto wa kike. Halafu hawa watoto wa kike akawapa urithi katikati ya wale ndugu zao wa kiume. Unajua mara nyingi maurisi haya yamekuwa yakisumbua kwenye koo zetu na jamii zetu na mambo mengine. Na mara nyingine wanawake tunaona kama vile hawastahili kurithi, hawastahili kupata mali na vitu kama hivyo. Wengine wawasomeshi, wanasema eti wataolewa na vitu kama hivyo. Hakuna, mtoto ni mtoto tu. Wape nafasi katika familia. Bwana asifiwe sana. Akawapa. Biblia inasema alikuwa na mabinti wazuri kwenye ile nchi yote, hakuwa na binti kama hao. Ni jambo la ajabu sana, hawakuwa kama hao, lakini alibariki mwisho wake kulikoni mwanzo wake. Na uhai wake haukuweza kuondolewa na shetani, haukuweza. Kwa nini? Kwa sababu umefichwa. Angalia kwenye andiko lile ambalo tumesoma kwenye Matendo ya Mitume. Anasema kwa maana ndani yake yeye tunaishi. Ndani ya Yesu Kristo tunaishi. Anasema jambo la pili tunakwenda. Na jambo la tatu tunakuwa na uhai wetu. Haya maneno anaposema tunaishi, anayo makusudi. Hata kama ni mazingira fulani ambayo yanasema chochote, wewe hujali juu ya mazingira wala hujali chochote kile. Hata kama kuna watu wamekukataa, hata kama kuna watu wamekutenga, hata kama kuna watu hawakukubali, hata kama kuna, wewe hujali juu ya ile, kwa sababu wewe unaishi ndani ya Yesu Kristo. Na ndio maana nikasema hivi, hutakufa kabla ya wakati, hutakufa kabla ya kutimiza kusudi la Mungu, wala hutakufa kabla ya kutimiza mapenzi ambayo Mungu amekusudia. Daudi alipolitimiza kusudi la Bwana akalala. Alipolitimiza, kabla hajalitimiza hakufa. Hakufa Daudi. Lazima uweze kujua hiyo. Na ndio maana Daudi aliwindwa na maadui wa aina nchi mbalimbali, vita mbalimbali. Sauli mwenyewe alimlinda mara kadhaa. Walimkosa. Kwa nini? Kwa sababu uhai wake umefichwa katika Yesu Kristo. Uhai wake umefichwa katika Kristo. Ni jambo ambalo ni la muhimu. Unamwona kwa mfano Danieli kwenye maandiko. Tunafahamu habari zake. Danieli hakuuawa na simba pia. Kwa nini unajua wakufa? Si kwamba wakufa maana wao ni wajanja. Si kwamba wakufa maana wao walikuwa na miili tofauti na yetu. Ni kwa sababu walijua hizi siri. Uhai wao umefichwa. Mchana wa leo nakuhakikishia hivi, uhai wako umefichwa. Ndani ya Kristo Yesu umefichwa. Ndio maana walikuwa salama. Anasema ndani yake yeye tunakwenda. Ni maneno ambayo ni ya kipekee, yanamaanisha kuwa ndani ya Yesu Kristo kuna njia. Unajua anaposema angalia tunaishi, ni yale mazingira tunakuwa nayo, hali iliyopo, tunaishi ndani ya Yesu Kristo, tunaishi. Lakini anaposema tunakwenda ni jambo la kutembea. Maana yake nini? Maana yake kwa Yesu Kristo kuna njia. Ndio maana anasema yeye, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Yeye mwenyewe ni njia, ndani yake tunakwenda. Haijalishi kwamba kuna changamoto gani, uko na Yesu, unakwenda naye. Yaani wewe katika mapito, katika changamoto, katika maisha, katika huduma, katika chochote, unakwenda naye. Niliwahi kuambia siku za nyuma, mimi ninaposafiri kwa mfano, nikisafiri labda na basi, nikiingia tu pale na kuketi kwenye kiti, namshukuru Mungu kwa gari ile, naomba pia ulinzi kidogo na usalama katika safari. Halafu baada ya hapo nawatazama hata abiria waliokaa kwenye, najua kabisa kwamba Mungu amewapa neema, maana ninasafiri na lile gari. Haleluya. Kwa sababu litakuwa salama, maana niko pale. Litakuwa watafika, maana nipo. Si kwa sababu ya ujanja, lakini kwa sababu najua nimefichwa. Mungu hata ruhusu. Akiruhusu ujue kazi umemaliza. Lakini kama hujamaliza, unataka kufa kwenda wapi? Haleluya. Unaenda wapi? Wakati yani una kazi za kufanya za kutosha. Uhai wetu umefichwa. Anasema ndani yake tunakwenda. Ni maneno ambayo yanaonyesha kwamba tunakwenda, kuna njia ya kupita ndani ya Yesu Kristo. Ni kitu ambacho ni muhimu sana. Ndani yake tunakwenda kwa sababu huna haja ya kuogopa chochote, mapepo wala majini wala chochote kile. Unajua huna haja, ndani yake tunakwenda.
Kuna wakati mtu mmoja alijiombea afe, Elia. Elia aliwahi kufika mahali fulani, changamoto imetokea, akafika mahali akajiombea kufa. Akasema, Bwana, naona mimi ningekufa tu na mume. Akalala chini ya mretemu. Ni mti fulani kama hivi, ulale chini ya mparachichi, ulale chini ya mwembe. Sasa ulikuwa unaitwa mretemu. Akalala pale, na alipolala, unajua ghafla malaika wakaja wakampiga tap. Walipompiga wakasema, inuka ule chakula. Akainuka, akashangaa kuna chakula, mikate imeletwa, nyama zimeletwa, kuna chakula, na magudulia ya maji yako pale na mambo mengine. Akaamka, akala, akashiba, akanywa yale maji, akamaliza. Alipomaliza akalala tena. Anaomba afe. Hamna, huwezi kujiombea ufe wakati wewe umefichwa mpaka Yesu Kristo atake. Akagongwa tena na malaika pap, akaambia inuka, safari bado ndefu, kuna sehemu za kwenda, kuna mambo ya kufanya bado, kuna vitu vya kufanya. Elia ni kati ya watu ambao Mungu aliwatunza kwa njia za ajabu, na hatutasoma hayo maandiko, lakini andika tu Wafalme wa Kwanza 19:4 mpaka 10. Wafalme wa Kwanza 19:4 mpaka 10. Wafalme wa Kwanza 19:4 mpaka 10. Hatutasoma. Elia ni kati ya watu ambao walitunzwa na Mungu. Utunzaji wa Mungu kwake ulikuwa wa ajabu. Kuna wakati ambapo njaa ilizidi katika nchi, na ilipozidi si akaenda kwenye kijito kimoja ambacho aliagizwa na Mungu akae pale kwenye kijito, anywe maji ya kijito. Na pale kwenye maji yale ya kijito, unajua kunguru wakamletea mikate asubuhi, lakini pia na nyama. Alafu jioni wakamletea pia mikate na nyama, akawa anakula. Jaribu kufikiri jinsi ambavyo kunguru walikuwa ni walafi. Kunguru huwa ni walafi sana, wanakula karibu chochote, wanakula mpaka vitambaa, hata nguo ukianika anika zikae, ili mradi wanaweza kuzipitia. Kunguru anakula chochote, kunguru anakula chochote kile. Lakini angalia, kwa sababu ya mtumishi wa Mungu Elia, kunguru walibeba mikate wakampelekea, wakamtunza. Kunguru walibeba nyama. Jaribu kufikiri, kunguru wanapeleka nyama, wanaenda kumtunza Elia. Anapostuka asubuhi, kunguru hao wamekuja, wamepaki pale, wameleta mikate, wameleta nyama. Jioni ikifika, kunguru wako pale, wameleta mikate, wameleta nyama, wanamtunza kunguru. Walihakikisha kwamba Elia anakula, walihakikisha kwamba Elia anakunywa, walihakikisha kwamba maisha yanaendelea. Kwani kwa sababu uhai wake umefichwa, hawezi kufa ovyo ovyo. Ni maombi yangu Bwana akuinulie hawa kunguru, wakuletee chakula asubuhi, mchana na jioni, kwa jina la Yesu Kristo. Wapo. Lakini wacha nitoe mfano mwingine. Ndani yake anasema kunakuwa na uhai wetu. Uhai wetu ni wa ajabu. Uhai wako ni wa ajabu. Uhai wangu ni wa ajabu. Unakumbuka kwa mfano tukio la kina Esther na kina Mordekai kule kwa wanaoandika Esther 7:1 mpaka 6 bila kufungua. Angalia, waliandikiwa kufa. Hamani aliandika waraka. Huo waraka uliandikwa na Hamani. Hamani alikuwa mtu mkubwa kwenye ile nchi. Akaandika waraka kwamba napenda kuwajulisha wakuu wote wa majimbo na wilaya zote na mikoa yote kwamba ikifika tarehe fulani, kila mtu mahali alipo akimwona Myahudi, akimwona mtu wa Israeli, akimwona mlokole aliyeokoka, amvamie, ampige mpaka amue. Jaribu kufikiri, kuna watu wakatili namna hiyo. Unataka kuwa taifa zima, unataka kuwa ukoo mzima, unataka kuwa kabila zima. Lakini Hamani hakujua kwamba uhai wa wana wa Israeli umefichwa. Hakujua. Na Esther na Mordekai wakaweka mipango jinsi ya kufanya. Na walipoweka mpango jinsi ya kufanya, Biblia inasema wakafunga na kuomba. Ndio maana yale maombi ya kufunga na kuomba ni muhimu. Hata itakapotangazwa, endeleeni kufuatilia, endeleeni kushiriki, endeleeni kuyaunga mkono, ni muhimu. Wakatangaza, wakafunga, wakaomba. Walipomaliza kufunga na kuomba, Esther alikuwa ni mke wa mfalme, akaandaa karamu, na hiyo karamu akaomba kwamba mfalme aje, na akishakuja mfalme akamwomba uje pia na Hamani na watu wengine mle na kunywa na kufurahi. Na mfalme akashangaa kwa sababu hii si kawaida. Nafupisha hiyo habari, si kawaida. Na unajua kesho yake ile ambayo wamepanga, Mfalme akaenda na Hamani na watu wengine. Na Hamani alikuwa amefurahi kweli kwamba yani mfalme amealikwa kwenye chakula na malkia, na unajua watu walioitwa kwenye ile karamu, mimi pale nimeitwa. Yani mimi nakula na mfalme, mahali mfalme alipo na mimi nipo pale. Yani mimi ni mtu mkubwa unajua kwenye ufalme. Na hakujua kwamba mtego wake uko pale. Na Esther kaandaa chakula kizuri. Alikuwa mwanamke wa ajabu, binti kati ya mabinti wenye akili katika maandiko. Alikuwa binti ambaye ana akili sana. Wakaja kwenye karamu. Walipokuja kwenye karamu, unajua wakaanza kuzungumza mengine, chakula ikaandaliwa, watu wakawa wanakula na mambo mengine. Na mfalme akamwambia Esther, si kawaida. Una shida gani? Labda kuna ombi unahitaji, kuna maombi unahitaji, kuna kitu unataka. Niambie unachotaka Esther, wewe ni malkia, ni mke wangu, nakupa chochote, hata ukitaka nusu ya ufalme. Na unajua Esther alikuwa binti ambaye ana akili. Aliangalia ile hali ya mfalme, aliangalia ile hali ya mwenendo wa mfalme na Hamani pia jinsi alivyo, akaona ule si wakati. Hakusema kitu. Akamwambia nimewaalika tu kwenye chakula mle na kunywa, tufurahi tu pamoja na mambo mengine. Ila nilikuwa natamani tena kama kesho mtaweza mkaja tena. Mfalme akasema hamna shida, kuja tu kula na kunywa na nini nini, tunakuja. Au Hamani unasemaje? Hamani akasema tunakuja mzee, tunakuja kabisa, hamna shida. Ile siku ilipita, hakusema kitu. Na ndio maana wanawake lazima muwe na hekima pia katika ndoa. Unaangalia mazingira, sio kila kitu unashirikisha kila wakati, kila mahali. Esther akanyamaza. Kesho yake akaweka party tena, sherehe tena, vyakula tena. Na mfalme akamwambia Esther, sema unataka nini mama? Na unajua Esther akanyamaza, akasema nimeishi vizuri katika ufalme na mambo mengine, lakini sasa tumefika katika wakati ambapo ni changamoto. Uhai wangu na uhai wa ndugu zangu unaonekana si kitu cha thamani katika huu ufalme, unaonekana kama ni kitu cha ovyo katika huu ufalme. Unavyoniona hapa, nimekuita katika karamu hii, lakini mimi pamoja na ndugu zangu tumeandikiwa kuuawa. Na kwamba hivi tulivyo hapa, kuna siku tunasubiri, itakuwa siku ya kifo chetu. Sisi si wanajeshi kwamba tutapambana, sisi si kwamba tuna silaha bunduki kwenye nyumba zetu, hatuna chochote, lakini imeandikwa waraka na mambo mengine. Na mfalme akaghadhibika. Maandiko yanasema akaghadhibika, akanyanyuka kwenye karamu, akatoka nje kwanza amekasirika, nani huyo ambaye anafanya mambo haya? Akazunguka kule na mambo mengine. Alipozunguka Esther akajua, huu ndio huo wakati, huu ni wakati tu, wacha akasirike kwanza. Akakasirika, akazunguka kule, baadaye akarudi kwenye karamu. Esther, umeniambia jambo la ajabu sana, nimesikitika sana. Ni nani ambaye amefanya hivyo kwenye ufalme wangu? Akasema huyu ni mtesi, ni adui wa walokole, ni adui wa watu waliookoka, ni adui ambaye hapendi wokovu, ni adui ambaye hataki sisi tuwepo, ni adui ambaye hata hakupenda wewe unioe, ni adui, na yeye ni Hamani huyu uliyekaa naye hapo. Haleluya, haleluya. Mfalme alishangaa, huyu ambaye natembea naye, huyu ambaye nakula naye, huyu ambaye naenda naye kila mahali, huyu ambaye ndiye Hamani akaona kimewaka hapa. Lazima adui zako waone kimewaka. Lazima waone kimewaka. Lazima waone kimewaka. Hamani akaanza kutetemeka. Natamani adui zako watetemeke. Natamani wachawi watetemeke. Natamani mapepo yatetemeke. Natamani majini yatetemeke. Natamani watetemeke wanapokuona, watetemeke. Akatetemeka, akapiga magoti. Mzee, mzee, mzee. Akasema Hamani, wewe ndio. Akatoka nje na mambo mengine. Alafu kuna wale watu sasa ambao wale huwa ni wambea, yani wale ambao huku Tanzania wanaitwa kama hawa wanaitwa chawa chawa hawa. Chawa, ulishawasikia chawa? Wale chawa walikuwepo. Chawa mmoja akatokea pale. Alafu yule chawa akamwambia, unajua pia mzee, kuna mti fulani wa kutundukia watu. Yaani huo mti ukimwekea mtu unakuwa umemnyonga anakufa. Sasa Hamani alikuwa ameshauandaa. Pamoja na hiyo mambo yote ya watu wengine, ila huwa aliuandaa kwa ajili ya Mordekai. Huo mti upo mpaka sasa, haujafanya kazi bado. Bado hakuna mtu ambaye amesha Tundikwa na huo mti. Yaani hao huwa wapo tu, wako hivyo tu. Wanaongeongea hivyo anapata 10,000. Anaongeongea hivyo anapewa 20,000. Yaani hao wapo wakaleta habari kwamba Hamani kaandaa, sio barua tu hizo, kuna miti kaandaa ya kunyongea watu na vitu kama hivyo. Mfalme akatoa amri, huo mti aliyouandaa yeye sasa akatundikwe kwenye huo. Haleluya! Akatundikwe na akatangaza ile amri iliyotolewa na barua zote kwamba amezifuta, watu waishi, maana uhai wao umefichwa katika Mungu, umefichwa katika Kristo. Hawawezi kuuawa ovyo ovyo, umefichwa uhai wao. Lakini ngoja nikwambie, Esther na Mordekai kilichowasaidia ni maombi ya kufunga na kuomba. Haleluya. Najaribu kuonyesha nini kimsaidia Shadraka na Meshaki, nini kimsaidia Ayubu, nini kimsaidia Danieli kwenye tundu la simba. Danieli wanasema alikuwa mwaminifu, hawakupata makosa ya kumshtaki. Uwe tu mwaminifu katika mambo ya Mungu, Mungu anatenda. Shadraka na Meshaki walimtumikia Mungu, tumika tu. Esther ni maombi ya kufunga ambayo yaliwasaidia. Muda ukiwa umekwenda na nataka kuacha sasa upate kuondoka, ni kutajie mambo haya kwa haraka. Nini cha kufanya? La kwanza, mwamini Mungu kuwa yuko pamoja na wewe kama neno lake linavyosema. Mwamini. Mwamini kwamba yuko pamoja nawe kama neno lake linavyosema. Amini. Kwa imani hii, ishi ndani yake, tembea na ndani yake, kuwa na uhai wako kwa imani hii. Hili ni jambo la kwanza ambalo ni muhimu sana. Jambo la pili, kwenye nini cha kufanya? Mtumikie Mungu kwa bidii, ukijua kwa Mungu anawaheshimu sana wanaomtumikia. Mtumikie Mungu kwa bidii, achana na ulegevu. Hata kama wengine wameacha, wewe usiache. Hata kama wengine hawafanyi, wewe fanya. Yani kwa bidii, kwa sababu Mungu anawaheshimu wanaomtumikia. Ndio maana Shadraka na Meshaki ilikuwa ni rahisi tu. Wasema Mungu yule tunayemtumikia, tunamwabudu ndio, lakini tunayemtumikia anaweza kutuokoa. Anaweza. Akiruhusu tuondoke, basi ujue kwamba tumemaliza kazi. Lakini anaweza kutuokoa, na ndio maana hata kama hatatuokoa sisi hatuna shida, tunakwenda kwake. Kwa hiyo anaweza, lakini ni Mungu ambaye unamtumikia. Hili ni jambo la pili ambalo ni muhimu. Jambo la tatu, dumisha maisha ya uaminifu. Unajua Danieli, kilichomsaidia wale simba hawakumlarua. Simba wanaweza wakawa wachawi, simba wanaweza wakawa maadui, simba wanaweza wakawa wasiokutakia mema, simba wanaweza wakawa wapinzani wako kwenye biashara, simba wanaweza wakawa. Kilichomsaidia, maandiko yanasema huyo Danieli alikuwa ni mtu mwaminifu, uhai wake pia ulilindwa, simba hawakuweza kumlarua. Kuna jambo la nne, endeleza maisha ya maombi na kulitendea neno la Mungu kazi. Ni kitu ambacho ni muhimu. Endeleza maisha ya maombi na kulitendea neno la Mungu kazi. Jambo hili ndilo lililomsaidia Esther kama jinsi ambavyo nimesema. Jambo la tano la mwisho katika jioni ya leo, usiogope wala usikate tamaa katika mambo ambayo unapitia au katika changamoto ambazo unapitia. Hakuna changamoto itakayokuangamiza, maana uhai wako umefichwa ndani ya Kristo. Usiogope changamoto, hata majaribu, usiogope majaribu. Kila jaribu lina mlango wa kutokea. Na Biblia inasema wengine wanapostahimili majaribu wanapata taji. Usiogope katika majaribu. Hakuna changamoto itakayokuangamiza. Hakuna, Mungu hataachia hiyo. Usiogope. Angalia kwa mfano Ayubu. Alipita kwenye changamoto. Zile changamoto amepita Ayubu, angekuwa Mkristo wa leo angeacha na wokovu. Watoto wameuawa, nyumba zimebomolewa, mashamba yameteketezwa, mali zimeibiwa. Nyumbani kwenyewe mke wake mwenyewe ilikuwa ni shida. Anamwambia mkufuru Mungu wewe na mambo mengine. Lakini Ayubu alibaki. Anasema, je, tupate mema tusipate na mabaya kwa Mungu? Katika mambo yote hakumtenda Mungu dhambi. Aliishi akiwa hakuogopa changamoto. Changamoto alijua kabisa kwamba zina mlango, nitatokea mahali. Na Ayubu mwisho wake ulikuwa ni mwisho mzuri. Natamani Mungu abariki maisha yako. Natamani uhai wako uwe umefichwa katika Mungu. Uhai wako uwe salama. Wachawi wanapokutafuta wasikuone. Nilisema wakati uliopita tena. Unajua tuko ndani ya Yesu Kristo na Yesu Kristo yuko ndani yetu. Kama tuko ndani ya Yesu Kristo, sijui umekaa wapi pale ndani.
Labda ni kwenye moyo. Wapi umekaa? Pale ndani ya Yesu Kristo. Hawa watu wanataka kugusa huku nje, wanapohangaika ujue kwamba inabidi wamguse Yesu, wapambane naye, wamalize, ndio wakukute wewe ambaye uko ndani. Uko salama. Mara nyingi kinachotusumbua ni ile hali ya kujichanganya. Tunapokuwa tunajichanganya na mambo mengine, wakati mwingine tunashindwa, ule utendaji kazi wa Mungu unakuwa unashindikana. Kwa sababu anapotaka kukusaidia anakuta uko klabu ya pombe. Anapotaka kukusaidia anakuta umeketi na mganga wa kienyeji, ndio anakuchanja chale. Anapotaka kukusaidia anakuta ndio uko guest na mume wa mtu. Anapotaka kukusaidia anakuta ndio uko pale kwenye kona na mke wa mtu. Anapotaka kukusaidia anakuta anakukosa jinsi ambavyo anakupa. Lakini kama ukidumisha maisha ya utakatifu, maisha ya uaminifu, maisha ambayo ni ya kumpenda Mungu na mambo mengine, uhai wako umefichwa na utakuwa salama. Utakuwa salama. Mungu hataruhusu, hataruhusu kabisa. Hataruhusu, hataruhusu. Na kama akiruhusu, jua kwamba umemaliza kazi. Umemaliza. Umemaliza kabisa kabisa. Kanisa hili tumeanzisha miaka kadhaa iliyopita, miaka mingi kidogo iliyopita. Lakini misiba kama misiba ya watu waliokufa kanisani tukaenda kuwazika, yani inahesabika, pengine hata haipo. Iko michache sana, michache sana. Kwa nini? Kwa sababu mko salama. Watu walioko katika vitu ambavyo ni muhimu kwao hawafi ovyo ovyo. Lazima ujue kule nje, yani anaweza kalogwa tu akafa, anaweza akalewa tu gongo akaruka mfereji akatumbukia kwenye mfereji wa maji, unasikia kabebwa kaanguka, imeisha, ameondoka. Kuna vitu vingi, magonjwa yanaondoa watu, changamoto nyingi, vitu ni vingi vinaondoa watu, lakini waliookoka hawafi ovyo ovyo. Kama hujawahi kusikia hilo, nimekwambia leo, waliookoka hawafi ovyo ovyo, kwa sababu Mungu ana kazi nao. Bwana ana kazi, kawaweka kuwa mabalozi, kawaweka kuwa wawakilishi, kawaweka kuwa. Yesu anasema mimi naondoka na waacha nyie, naleta Roho Mtakatifu awasaidie. Nendeni mkahubiri Injili, fanyeni kazi. Kwa hiyo kuna kazi ya kufanya, hawezi kuacha uondoke ovyo ovyo. Hawezi. Hawezi. Haleluya. Haleluya. Sijui nisemeje, lakini uhai wako umefichwa. Naomba unifungulie tena Wakolosai, afu tutamke hilo neno tunaposimama kwa ajili ya maombi. Ile ile Wakolosai 3 mstari wa 3. Wakolosai 3 mstari wa 3. Usome kwa hatua kidogo kidogo, ni mstari mfupi sana, lakini soma kwa hatua. Alafu wote nataka mrudie hayo maneno kwa sauti.
Kolosai 3 mstari wa 3. Kwa maana mlikufa.
Nataka warudie. Hivyo ulivyoanza walitakiwa warudie.
Kwa maana mlikufa.
Anza Elisha. Vile ulivyoanza ndio wanataka warudie.
Wakolosai sura ya 3 mstari wa 3. Kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu.
Hebu simama tumshukuru Mungu. Na ukiweza njoo hapa madhabahuni. Njoo. Njoo, njoo mara moja. Hebu sema Bwana Yesu. Kwa sauti sema Bwana Yesu. Sema tena Bwana Yesu. Mchana wa leo naja mbele zako. Ninakuamini na ninakupenda. Katika jina la Yesu, neno lako linasema wazi, uhai wangu umefichwa katika Kristo ndani ya Mungu. Uhai wangu umefichwa katika Mungu ndani ya Kristo. Kwa jina la Yesu, mchana wa leo ninatangaza uhai wangu uwe salama, kwa sababu ndani ya Yesu ninaishi, ninakwenda na kuwa na uhai wangu. Kwa jina la Yesu ninakataa kila aina ya misiba, nakataa kufa mapema, nakataa kila aina ya magonjwa yanayoambukiza na magonjwa yasiyoambukiza.
Kila aina ya magonjwa yanayoua na yakataa mchana wa leo kwa jina la Yesu. Kila aina ya magonjwa yaliyowaua babu zangu, bibi zangu, baba zangu, mama zangu, wajomba zangu, shangazi zangu, kaka zangu na dada zangu, kwa jina la Yesu, kila magonjwa yaliyowaua hayataniua mimi pia, kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu ninakataa vifo vya ghafla, ninakataa kufa kabla ya wakati, kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu ninakataa kufa kwa kulogwa, kwa jina la Yesu. Mkono wa mtu hautatumika, hautatumika kuniua, kwa jina la Yesu. Ninakataa kila aina ya kifo cha ajali, kwa jina la Yesu. Ninakataa kila aina ya kifo cha kuvamiwa na majambazi, cha kuvamiwa na vibaka, kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu ninakataa kila aina ya vifo visivyoeleweka, kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Mchana wa leo ninakataa, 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 ninakataa mateso yoyote yanayosababisha misiba, mateso yoyote yanayosababisha vifo, kwa jina la Yesu. Kama jinsi ambavyo Daudi alisema, kama jinsi ambavyo mtunzi wa Zaburi alisema, sitakufa, nitaishi, nami nitayasimulia matendo ya Mungu, nitayasimulia makuu ya Mungu, kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. E Bwana, unisaidie, unisaidie. Nataka ukiwa madhabahuni mbele za Bwana, ni madhabahu inayotoa uzima, inayobariki. Nataka kwa maneno yako na kwa kinywa chako useme chochote. Kwa maneno yako na kwa kinywa chako uombe chochote katika madhabahu hii, na utakuwa na ushuhuda, utakuwa na ushuhuda. Hebu sema katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, na kwa damu ya Yesu, mchana wa leo, mchana wa leo niko kwenye madhabahu, niko kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai. Ninaomba e Bwana unisikie. Ninaomba e Bwana unisikie juu ya mahitaji ya maisha yangu, juu ya mahitaji ya familia yangu, juu ya mahitaji ya nyumba yangu, juu ya mahitaji ya kazi yangu, juu ya mahitaji ya watoto wangu, juu ya mahitaji ya nyumba yangu, kwa jina la Yesu ninaomba unisaidie juu ya mahitaji ya familia yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mchana wa leo, mchana wa leo ninaomba unisikie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninakataa kila roho ya mizimu, nakataa kila roho ya kichawi kwa jina la Yesu. Kila roho inayoleta taabu kwenye maisha yangu naikataa, naikataa, naikataa kwa jina la Yesu. Mchana wa leo nayaleta mahitaji yangu ya kiuchumi mikononi mwako, mahitaji yangu ya kihuduma mikononi mwako kwa jina la Yesu. Hebu twende mbele za Bwana, sema kwa Bwana sasa, omba lolote mbele za Bwana. Uko kwenye madhabahu, sema na Bwana, sema na Bwana, na sema, sema na Bwana. Inua sauti yako, sema na Bwana. Inua tena, sema na Bwana, sema tu na Bwana, sema na Bwana, sema na Bwana, sema na Bwana. Inua sauti, inua sauti, mwambie Bwana kile ambacho unataka, mwambie Bwana kile ambacho unataka juu ya nyumba yako, juu ya familia yako. Mwambie Bwana kile ambacho unataka juu ya ndoa yako. Mwambie Bwana kile ambacho unataka juu ya watoto wako. Mwambie Bwana kile ambacho unataka juu ya ada za shule, ada za vyuo. Mwambie Bwana kile ambacho unataka. Mwambie tu, mwambie tu, mwambie, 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 mwambie. Sema na Bwana. Na sema, sema, inua sauti, inua sauti yako usiogope. Inua sauti yako usiogope. Inua sauti yako usiogope. Wakati hakika Petro akiwa anajaribu kuzama katika maji, alipiga kelele, Yesu uniokoe. Wakati Bartimayo alipotaka kuona, alipiga kelele, Yesu unirehemu. Piga kelele mbele za Bwana leo, asikie maombi yako juu ya huyo mume wako ambaye ameshindikana, juu ya huyo mke wako ambaye ameshindikana, juu Ya watoto wako ambao wameshindikana. Omba mbele za Bwana juu ya uchumi wako, juu ya familia yako. Omba mbele za Bwana juu ya mahitaji ulio nayo kwa jina la Yesu Kristo. Kataa ajali, kataa mikosi, kataa bahati mbaya, kataa, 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 kataa mchana wa leo. Mchana wa leo uwe ni mchana wako wa kukutana na Bwana. Mchana wa leo uwe ni mchana wako wa kukutana na Mungu aliye hai kwa jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba. Endelea kusema na Bwana.
Zungumza, endelea, endelea, endelea kuomba. Endelea kuomba, endelea kuomba, usinyamaze. Endelea kusemesha ile shida uliyoko mbele yako. Isemeshe kwa jina la Yesu Kristo. Isemeshe, itamkie, iambie kwamba wewe sio sehemu yake katika jina la Yesu. Izungumzie hiyo shida, izungumzie hiyo tatizo. Ijitetee mwenyewe mbele ya hilo tatizo. Jitetee mwenyewe mbele ya hiyo shida. Jitetee mwenyewe mbele ya hiyo tabu katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Usinyamaze, endelea kuomba. Usinyamaze, endelea kuomba. Kabiliana na kile kinachokusumbua. Kabiliana na kile kinachokusumbua katika jina la Yesu Kristo. Kabiliana nacho, kabiliana nacho. Unayo nguvu, unao uwezo ambao Mungu ameweka juu yako. Usinyamaze, usinyamaze. Sema, sema, sema. Sema yuko karibu sana, Mungu wetu anakusikia. Sema ili akupatie msaada. Sema na Bwana ili aachilie msaada mkamilifu kutoka kwake, apate kukusaidia. Haleluya. Sababu wewe ni mwema. Wewe ni Mungu wetu na Baba yetu. Wewe ni Mungu mwenye nguvu na mamlaka yote, ambao unasimama upande wetu upate kutusaidia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya. Hebu nyosha mikono yako juu, nataka niombe. Mungu wetu, ninasema asante kwa sababu ya siku ya leo. Asante kwa sababu ya maombi haya pia. Asante kwa sababu wewe ni Mungu unayetusaidia, na tunakiri kwamba hata sasa wewe ni Ebeneza, maana umekuwa upande wetu na umesimama upande wetu upate kututetea katika mambo yetu dhidi ya wale maadui zetu katika jina la Yesu Kristo, kama ulivyowatetea Israeli dhidi ya Wafilisti ambao walikuwa wanakuja kinyume nao, na ndivyo ambavyo Bwana umewatetea watu hawa, umewakomboa kwa mkono wako na kuwasaidia katika mambo yote katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na waachilia mikononi mwako e Bwana, nikiomba ulinzi wako ulio mtakatifu ukapate kuwa juu yao. Na achilia damu ya Yesu juu ya kila mwanamke, juu ya kila mwanaume. Damu ya Yesu Kristo ikapate kuwa juu yake. Damu ya Yesu Kristo ikapate kuwa juu ya nyumba yake. Damu ya Yesu Kristo ikapate kuwa juu ya kazi. Damu ya Yesu Kristo wa Nazareti ikapate kuwa juu ya watoto katika jina la Yesu. Na kwa damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo wa Nazareti ikapate kuwa katika ofisi yake katika jina la Yesu Kristo. Asante e Bwana, maana watalindwa nawe kwa njia ya imani kama neno lako lisemavyo katika jina la Yesu Kristo. Uhimidiwe e Mungu, kwa maana utatenda mema maishani mwao kila itwapo leo katika jina la Yesu Kristo. Na wakati wewe Bwana tumefika mwisho wa ibada yetu, lakini Bwana tunakuhitaji wewe kwa ajili ya watu hawa. Natangaza juma lenye mafanikio, juma lenye baraka katika maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Wakuone wewe katika kila wafanyacho katika jina la Yesu Kristo. Ukawaepushe mbali na mabaya yote katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante kwa sababu watu hao ni wabarikiwa. Nami ninatangaza kwamba watu hao ni wabarikiwa. Nami ninatangaza kwamba watu hao ni wabarikiwa. Shetani hautawaweza katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana, maana malaika wako watashuka na kuwalinda na kuwapigania na kuwasaidia katika mambo yote. Hawatakuwa peke yao tena, lakini Bwana utakuwa pamoja nao upate kuwashika na kuwaongoza katika mambo yote kupitia jina lako Yesu. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru. Kila mmoja aseme amen. Pigie Bwana Yesu makofi. Geukie jirani yako mwambie wewe ni mshindi kwa jina la Yesu.